Mzazi ukiwa karibu na Mungu, una nafasi kubwa, au Mungu ana nafasi ya kukwambia kile kinachozaliwa kupitia wewe kina sababu ipi, kwa nini kinazaliwa. Na Mungu atakupa maelekezo namna gani uishi au namna gani uilee hiyo mimba toka ukiwa na mimba mpaka atakapozaliwa huyo mtoto, ili asije akavurugwa akazaliwa mtoto asiyejua nini anatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini anatakiwa kufanya? Kitu kikubwa cha kushika, kila mmoja ana kitu chake cha kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tena kwa ubora mkubwa sana. Lakini leo hii unaweza ukaona kwamba watu wengi hawafanyi vitu kwa ubora unaotakiwa kwa sababu sio sehemu wanayotakiwa kuwa. Sio sehemu wanayotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawafanyi vitu kwa ubora kwa sababu sio vitu wanaotakiwa kufanya wanavyovifanya. Mimi ninaweza nikafanya kitu fulani, lakini kama sio cha kwangu, uwe na uhakika kwamba nitakifanya rasha rasha, na sio kwa ubora unaotakiwa, na sio kwa usahihi unaotakiwa. Lakini mimi nikigundua ya kwamba mimi nimeitiwa kuwa fulani, natakiwa nifanye kitu fulani, lazima nitahakikisha kwa gharama yoyote nakifanya hicho kitu kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo hai kwako ni ishara ya kwamba kuna jambo lako unatakiwa ulifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ambapo uwe na uhakika siku ya mwisho utaulizwa. Madamu uko hai. Kuna mtu mmoja nikawa namwambia kwamba kila mmoja ambaye yuko duniani hapa ana kitu cha kwake cha kufanya. Haijalishi awe mchawi, haijalishi awe ni jambazi. Mtu mmoja akanifurahisha, anasema wengine bana wamezaliwa kwa bahati mbaya, wengine wamekuwepo hawana cha kufanya. No, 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 no. Kila mmoja anacho cha kufanya. Haijalishi ni mlevi, haijalishi ni kahaba, lakini bado hajagundua nini anatakiwa afanye. Bado hajapata neema ya kujua nini anatakiwa atende. Bwana Yesu asifiwe sana. Madamu uko hai, madamu unapumua, madamu uko hai na uko katika ulimwengu, tambua ya kwamba wewe unanisikiliza, haijalishi ni mlevi, haijalishi unasumbuliwa na nini, lakini madamu una uzima, madamu unapumua, jua ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka ufanye. Kuna kitu cha Mungu ndani yako unatakiwa ukitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ukitende. Unahitaji baraka, unahitaji mafanikio kutoka kwa Mungu. Hakikisha unafanya kazi yako uliyoitiwa. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuinuka kwenda viwango vingine. Lazima ufanye kile ulichoitiwa. Lazima utende ulichoitiwa. Nje na hapo, hayo mafanikio unayotaka hautayaona. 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 Na kama sasa haujui, na kama haujui, hakikisha unajua. Hakikisha unauliza, kwa nini Mungu umeniweka katika ulimwengu huu? Kwa nini leo niko hai? Kwa nini hujaniua? Kwa nini napumua? Nini natakiwa kufanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kugundua Roho Mtakatifu akanifundisha kitu tena, akasema kwamba watu wasiojua kazi zao ni watu wanaolitesa kanisa la Mungu leo hii kwa kiwango kikubwa. Ninarudia tena, Roho Mtakatifu akanifundisha kitu ya kwamba watu wasiojua kazi zao au mambo ya kufanya, wasiojua kazi ya kufanya ni kati ya watu ambao wanalitesa kanisa la Mungu leo hii au nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Ni watu ambao wanalitesa kanisa la Bwana kwa kiwango kikubwa kwa sababu hawajui cha kufanya. Na ndio hawa watu utaona ni watu wenye wivu. Watakapoona wengine wanafanya vitu wanafanikiwa, wanaanza kuwa na wivu, wanaanza kutengeneza figisu. Na wako ndani ya wokovu hao wanasema wameokoka, wako makanisani. Ni kwa